Fainali ya kwanza CRDB Taifa Basketball Chinangali imekamilika ya wanawake, Arusha dhidi ya Dar es Salaam, na tayari shamra shamra mnazoziona ni kwamba hawa wote ni mashabiki wa Arusha wakishangilia baada ya kuibuka mabingwa mbele ya Dar es Salaam. Maana yake ni kwamba Dar es Salaam wameondolewa ama wamepigwa kipigo kitakatifu dhidi ya Arusha. Arusha ambao leo waliwateka mashabiki wote waliofika hapa uwanjani wakiwa wanashangilia wao na vitu kama hivyo, na wao wakatumia nafasi vizuri. Hata yule MVP ambaye tulimwona jana akifanya vizuri, Jessica, tunasema leo aliyekuwa kwa pani hakuonekana kabisa, yani kabisa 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 yani. Hivyo basi Arusha ni mabingwa basketball CRDB taifa kwa mwaka 2025 baada ya kuwachapa Dar es Salaam. Sisi tuko hapa, ngoja tuendelee kukusogezea matukio ambayo yanaendelea live kutokea viwanja vya Chinangali. Saa 2 usiku ni fainali ya wanaume kati ya Dar es Salaam dhidi ya Mara, itapigwa hapa hapa Chinangali. Endelea kuenjoy vibe ambayo inaendelea hapa uwanjani.
Okay, so tuna furaha sana sana isiyokuwa kifani. And by the way, this time around tulipokuwa camp tulisema kwamba we are come to Taifa Cup kwa ajili ya kucompete, not to participate.
Coach Karim, wale referees, hebu tuanze mara moja.
And na kushinda ushindi wetu sio watu waliocheza ndani. Umeona hata the bench, the vibe, the coaches, everybody was supporting us and hicho ni kitu kikubwa sana. Na sisi tuwaga tunajifunza kwamba ikitokea the time umechoka, what is next, and we still need you in the game. Kwa hiyo iko ni kitu ambacho kimoja ambacho kimetusaidia ushindi na we are so happy and we are so excited.
Watu wengi walikuwa wanaogopa Dar es Salaam, nyinyi mmeamudu vipi?
Look, sisi ni moyoni.
Yeah! Yeah.
Sisi it's all about here. It's all about here. So sisi kwa nje ni wadogo, lakini tukiingia uwanjani wa make sure kwamba sisi tunakuwa wakubwa. Our noise and the spirit and we support each other.
Wheelchair basketball ndio inaenda kuchezwa.
Yeah.
Hongereni sana mabingwa.
Thank you very much.
Naomba tujitahidi jamani.